Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Darasa yetu ya leo twapenda kuianza kwa kukumbushana wasia wa Mwenyezi Mungu ambao huo ndio wasia bora kuliko wasia wa mtu yoyote. Wasia wa Mwenyezi Mungu alipotuhusia juu ya kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba tudaimike juu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote mpaka mauti yatufikilie juu ya takwa na katika hali ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ndio anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kama ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamin, ittaqullaha haqqa tuqatih, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopaye, yani muogopeni kama vipasavyo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife ila hali nyinyi ni Waislamu. Maana msikubali mkafa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Huu ni wasia wa Mwenyezi Mungu, katuhusia sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika kawahusia nyumati zote zilizotangulia kabla ya ummati huu, nyumati zote zilizotangulia tangu wakati wa Nabii Adamu, Idrisa, Nuhu, Hudu mpaka wakati wa Nabiyullahi Isa. Manabii wote hao wamepewa wasia huu na Mwenyezi Mungu kuwafikilizishia nyumati zao kwamba wamuogope yeye Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wadaimike juu ya dini ya Uislamu mpaka kufa kwao. Mwenyezi Mungu amelieleza hilo Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema kama walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika nimewahusia ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, maana hao nyumati waliopita waliopewa vitabu na Mwenyezi Mungu kabla yenu nyinyi. Wa iyyakum, na nyinyi vile vile ummati wa Muhammadi, nyote nyumati zilizotangulia na nyinyi nyote nimewahusia anittaqullah, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna kheri yoyote ya duniani wala ya akhira, ya dhahiri wala ya batin, ila ile kumwogopa Mungu ndiyo njia pekee ya kufikiria katika kheri hiyo. Wala hakuna shari yoyote ya duniani wala ya akhira, ya dhahiri wala ya batini, ila kumwogopa Mungu ndiyo ngome ya kujikinga na shari hiyo. Sasa tufikirini kwamba Mwenyezi Mungu anasema ametuhusia sisi, amewahusia waliopita kabla yetu sisi, waliopia vitabu kabla yetu sisi, na sisi ummati Muhammadi sote katuhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kutuwalazimisha sote kwamba tushikamane nalo jambo hilo? Wanasema wanazuoni, Wamepeleleza na kuona kwamba ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusanya ndani ya jambo hili la kumwogopa yeye kheri zote za dunia na akhira, halafu ndipo akaamrisha waja wake walio waumini kwamba walitende jambo hili ili waweze kupata kheri zilizomo ndani ya jambo hili la takwa, na wajikinge na shari kutokana na jambo hili la takwa. Kwa vile yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole kwao, ni mwenye huruma kwa waumini, ni mwenye wapenzi kwao, kama alivyosema wakana bil mu'minina rahima, hakuacha kuwa kwa waumini kuwa yeye ni mwenye huruma, ni mwenye kuwapenda. Ndio akawaamrisha jambo lile ambalo kheri zote amezitia ndani yake, na ndio akatuhusia sisi pamoja na waliopita kabla yetu sisi. Katika jumla ya kheri ambazo wamezigundua na kuzitambua wanawazuoni zilizomo ndani ya jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu, ambazo alizozitaja waziwazi Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ni kwamba mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja naye. Amelisema hilo ndani ya Qur'ani waziwazi kwamba wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina, muogopeni Mwenyezi Mungu, mujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumuogopa. Sasa tufikirini, ni neno fupi lakini lina maana marefu. Mungu asema muogopeni Mwenyezi Mungu, jueni kwamba Mungu yuko pamoja na wenye kumuogopa. Sasa hapa ulimwenguni, ikiwa mmoja wetu mwenzetu amebahatika mathalan kupendwa na mtu mkubwa, tajiri labda mablaghi au kiongozi mkubwa, sisi tunamlilia ngoa mwenzetu huyo na kumuona amefuzu sana na kumwambia kwamba una wasiwasi gani mwenzetu, wewe umebebwa na tembo, huna shaka yoyote. Amependwa tu na mtu tajiri au amependwa tu na kiongozi mkubwa, tunamlilia ngoa kwamba wewe una wasiwasi gani, wewe umebebwa na tembo. Ehe, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atakayeniogopa mimi atakuwa pamoja na mimi, ni nani mwenye nguvu kumshinda Mwenyezi Mungu? Ni nani mkarimu kumshinda Mwenyezi Mungu? Ni nani muwezo kumshinda Mwenyezi Mungu? Ni nani mgombezi kumshinda Mwenyezi Mungu? Ni nani mtoaji mkarimu kumshinda Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo Mungu akisema kwamba mkiniogopa mtakuwa pamoja nami, basi moja kwa moja ni kwamba anayemwogopa Mwenyezi Mungu hana wasiwasi wowote katika dunia yake, katika maisha yake yote na katika akhira yake. Kwa hivyo hilo ni muhimu la kulizingatia, ambalo wameligundua wanazuoni. Wasema tazama kheri kubwa alizonazo mwenye kumcha Mungu. Mungu anatuambia wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waalamu, jueni, anna Allaha ma'al muttaqina, kwamba Mungu yuko pamoja na wenye kumuogopa. Ni kwamba huyo mtu hana wasiwasi wowote hapa duniani wala kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni moja katika khair ambazo Mungu amezikusanya ndani ya jambo hilo la takwa. Katika jumla ya mambo ambayo Mungu amelitia ndani ya jambo hilo la takwa na akatuamrisha kwamba tutende, tulazimiane na takwa ili tupate khairi hizo, ni kwamba takwa, wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo wenye kufunguliwa milango ya ilmu. Msomaji wa ilmu ya dini haiwezi kuwa ilmu yake ni yenye kunufaisha, ni yenye maana bila ya kuwa na takwa. Mungu anatuambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawafundisha, atawaalimisha, maana atawatia ilhamu mufahamu ambayo mnayoyahitajia katika mambo yenu ya dini yenu. Bila ya takwa huwa ilmu ya mtu hata kama anayo huwa ni makaka matupu yasiyokuwa na kitu chochote ndani yake, maana itakuwa haimnufaishi. Na ilmu isiyonufaisha, Mtume sallallahu alayhi wasallama amejilinda kwa Mwenyezi Mungu na ilmu hiyo aliposema kwamba a'udhu billahi min ilmin la yanfa'u wa amalin la yurfa'u wa du'ain la yusma'u. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu na ilmu isiyonufaisha, najilinda na amali isiyorufaishwa, najilinda kwa Mungu na dua ambayo kwamba isiyorufaishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Najilinda kwa Mungu na ilmu isiyonufaishwa, na dua isiyosikilizwa, na amali isiyorufaishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa takwa tu ndio hupatikana ilmu ambayo kwamba yenye kunufaisha, na ilmu ambayo kwamba yenye kuweza kumnufaisha yeye yule na kuweza kuwanufaisha wenziwe, na iliyo safi hasa. Katika jumla ya hayo na ushahidi ni Mungu aliposema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Katika jumla ya kheri zilizomo ndani ya taqwa ni kwamba huyo huyo mwenye ilmu ni akiwa ni mcha Mungu tu ndipo Mungu amfungulia mishkilati za ulumi. Mwingineo akipatwa matatizo atavogomea na kuweza kufutu namna atakavyotaka bila ya woga. Anayemcha Mungu ndiye ambaye kwamba anayemfahamisha njia zilizo sawasawa katika ilmu. Udalili Mungu anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mtakapomcha Mwenyezi Mungu, Mungu atawajaalilia nyinyi kuweza kufarikisha baina ya haki na batili, wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum, na atafutia maovu yenu na atastiri madhambi yenu. Hizo zote ni kheri zilizomo ndani ya jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Bila ya taqwa haipatikani kuweza kufunguliwa mushkilati ulumi wala kuweza kufahamu hasa vilivyo kikamilifu. Tizama Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema kwamba shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi, mimi nimemshtakia Wakii, ni shekhe lake hiyo, nimemshtakia uovu wa hifadhi yangu, mbona hifadhi yangu ni mbaya, akaniongoza mimi kwamba niache maasi. Wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi, akanipa habari kwamba ilmu ni nuru na nuru ya Mungu haipelekwi hidaya kwa mtu ambaye ni asi. Kwa hivyo takwa peke yake ndiyo ambayo itamfanya msomaji awe na ilmu iliyo safi na mishkilati kuweza kumfungukia. Hizo ni khairati zilizomo ndani ya jambo la takwa. Katika jumla ya kheri alizozitia Mungu ndani ya jambo hilo ni kupona na moto. Sisi sote katika maisha yetu tukaenda mbio katika dunia yetu na kufuata dini zetu, tunauogopa moto wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu jambo hilo la kupona na moto wake amewapa ambao kwamba wenye kumuogopa yeye. Katuambia Mwenyezi Mungu kwamba wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi ila atapita ndani ya ile Jahannam, yani atapita juu ya sirati. Sirati iko juu ya mgongo wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, liwie hilo kwa Mola wako kuwa limewajibika na limekushahukumiwa. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, tena nitawaponya ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndio nitakawaponya na ile Jahannam. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, mtawaacha wenye kudhulumu nafsi zao kwa maasi ndani ya Jahannam kuwa wameanguka juu ya magoti yao. Katika jumla ya khair zilizomo ndani ya taqwa, yani ndani ya jambo hilo la kumwogopa Mwenyezi Mungu, alizozikusanya Mungu ndani yake kwa habari zake alizotueleza mwenyewe ndani ya Qur'an, na halafu akatuhimiza jambo hilo ili tufuzu kupata khairi hizo. Katika jumla ya khairi hizo ni kupatikana njia ya kutokana na shida na matatizo ya kilimwengu na kuweza kupata riziki kwa njia ambayo tusiyoifikiria. Kwani wingi wa madhambi pia yaweza ikawa ni sababu ya riziki kuwa ya matatizo. Mtume akatuambia, innal abda la yuhramu rizqa lidhanbin asaba, mja huwa akanyimwa riziki kwa sababu ya dhambi aliyotenda. Sasa katika jumla ya njia za kutokana na matatizo ya kilimwengu na kuweza kupata riziki ya wasaa, katika jumla ya njia hizo ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni njia kubwa ya kuweza kutokana na matatizo ya kilimwengu. Mwenyezi Mungu anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kama waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamjalilia yeye matokeo kuepukana na shida za kilimwengu. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na atamruzuku kwa mahali asipopadhania, maana kwa njia hata asiyoifikiria. Ameahidi hilo Mwenyezi Mungu. Sasa mwanadamu, mbio zako, hutaki matatizo, hutaki vipi? Insha Allahu Taala ukimuogopa Mungu kikamilifu, yeye Mungu ndiye atakayekudadavulia matatizo yako yote pia na shida zako, kwa waadi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Imepokewa kwamba sababu ya kushuka aya hii ni kwamba alikuwako sahabi mmoja akiitwa Salim ibn Auf ibn Malik al-Ashja'i katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salim ibn Auf huyu alitekwa na maadui, basi akawa ni matekwa, yuko huko katika miji ya maadui. Mama yake Salim hakuacha kulia usiku na mchana kwa uchungu wa mwanawe, lakini baba yake Auf ibn Maliki kwa kuwa ni mwanamume alikuwa akijikaza, hafanyi kitu chochote, asubiri. Kilio kilipozidi cha mama yake, huyu bwana Auf ibn Maliki akenda akamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullahi, kama ujuavyo kwamba mtoto wetu Salim bin Auf ametekwa na maadui, lakini mimi nasubiri, sina matatizo, isipokuwa mama yake kilio kimezidi mpaka tena nimembembeleza mpaka nimechoka kwa kilio cha mama yake cha usiku na mchana. Kwa hivyo nakuomba msaada wako na ushauri wako, nimwambieje huyu mke wangu juu ya kilio hiki cha kupotewa na mtoto wetu? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia bwana Auf ibn Maliki, nenda kamwambie mama yake Salim kwamba wewe pamoja na yeye huyo mke wako, yani mama yake Salim, mutende wingi wa kusema bila ya adadi neno la la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Semeni kwa wingi neno hilo. Basi akenda akamwambia mke wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimemshtakia kilio chako na kaniagizia kwamba mimi na wewe tuseme mara kwa mara la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kila unapomkumbuka ukaona joto sema neno hilo. Akasema mwanamke ule kama jambo jema alilotuamrisha Mtume wa Mungu ni hilo la kuwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Basi wakaendelea kusema hivyo bila ya adad. Siku moja bwana Salim bin Auf huko aliko kwa maadui alikokuwa ametekwa, kwa kuwa zimepita siku nyingi wala hawakumuua wala hawakumdhuru, na wamekushaamini kwamba basi ni mtumwa wao, hawana wasiwasi naye wote. Walikaa, alipowaona katika wakati fulani wameghafilika na yeye kabisa, akachoropoka, akapata nafasi, akatoroka, akakimbia. Njiani humo akakuta kundi la wanyama mbuzi, akaliswaga. Akakuta kundi la ngamia huko njiani, akaliswaga. Akaingia Madina na hali ya kuwa na mali kadhaa na ghanima na neema na furaha, akaja nao nyumbani kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alipoteremsha aya hii baada ya hapo kama waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemuogopa Mwenyezi Mungu atamjaalilia yeye matokeo ya shadaid, wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na atamruzuku kwa njia asiyoidhania na kuifikiria. Na baadaye wale walimpelekea Mtume habari ile na kumueleza sallallahu alaihi wasallam kwa wasiwasi kwamba je, sijui itakuwaje, isije ikawa mali hii kwamba si halali kuitumia au vipi. Na Mtume aliwaambia kama mna wasiwasi nigaieni na mimi sehemu kidogo katika mali hiyo, ili kutaka kuwatoa wasiwasi kwamba hapana shida yote. Sasa katika jumla ya khairati ambazo zilizotiwa ndani ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu ni hilo. Kadhalika katika jumla ya kheri zilizomo ndani yake ni kupata pepo, kwani mwanadamu siku zote katika maisha yako ya kidunia na ya kiakhira, mategemeo yako ni kwamba insha Allahu Taala kesho akhira wende ukapate mahali pazuri na pepo Mungu amewaandalia ambao wenye kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu, sio watu wengine.
Ametuambia Mwenyezi Mungu katika aya nyingi kwamba tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo ambayo kwamba ndio ambayo kwamba tunawarithisha katika waja wangu ambaye alinimcha Mungu. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambao walioahidiwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina, pepo itakaribishwa siku ile kwa mwenye kumuogopa Mungu. Muradi aya kadhaa wa kadhaa zinashuhudia kwamba pepo Mungu amewaandalia wanaomuogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya kheri zilizomo ndani ya jambo la kumuogopa Mungu ni kwamba wenye kumuogopa Mungu peke yao ndio walio watukufu, ndio wenye heshima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametuambia waziwazi kama ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu mimi nimewaumba kwa mwanamume na kwa mwanamke, maanake kwa baba Adamu na mama Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabail, nikawajalia mataifa mengi na makabila mengi, litaarafu, ili mujuane tu, si kwa ajili kabila fulani liwe ni bora kuliko kabila jingine. Nimewapanga hivyo ili muweze kufahamiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu wenu mbele ya Mungu ni yule ambaye mchaji Mungu zaidi katika nyinyi. Mungu amejaalia heshima, utukufu mbele yake ni kwa sababu ya kumwogopa, si kwa sababu ya nasaba, si kwa sababu ya kuwa na mali mengi, si kwa sababu ya kuwa na jeshi kubwa, wala si sababu ya kuwa na maguvu wala kwa bali kwa kumwogopa Mungu tu peke yake. Mungu anatuambia hivi wazi wazi, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu wenu mbele ya Mungu ni yule ambaye anayemuogopa Mungu zaidi katika nyinyi. Hizo ni khairat, khairi nyingi alizozitia Mungu ndani ya jambo la kumwogopa yeye, alafu akatuamrisha kwamba tutende jambo hilo ili tuweze kupata khairi zote hizo ambazo amezitaja wazi wazi ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu kilicho kitukufu. Kupata aljanna, kunusurika na pepo na khairati kadhaa kadhaa ambazo tulizozihisabu na ambazo nyingine hapa kuzihisabu moja kwa moja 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 ni kazi kubwa, lakini hizo zinatutosheleza alizozieleza Mwenyezi Mungu mwenyewe wazi wazi ndani yake. Sasa Mungu ndipo alipotuambia kama enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni Mungu kama vipasavyo, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, wala msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Sasa pana sual, Mungu anatuambia kama muogopeni haki ya kumwogopaye, na ni wazi kwamba mwanadamu hana uwezo wa kumwogopa Mungu sawa sawa na vinavyostahili hasa, hana uwezo huo. Itosheleze habari iliyopokewa kwamba imepokewa kwamba Mungu anao malaika aliyowaumba tangu siku aliyowaumba, walio katika rukui wamo ndani ya rukui hivyo hivyo, waliomo katika sujudi wamo ndani ya sujudi hivyo hivyo, wanamsabihi Mungu, wanamtakasa na yasiyokuwa laiki yake, hawashughuliki na lolote, wanamwabudu Mungu usiku na mchana malaika hao. Nao ikifika siku ya Kiyama watakiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakumwabudu kama vipasavyo. Watamwambia Mungu kama subhanaka Allahumma rabbana walakal hamdu, utakatifu ni wako ya Allahu, sifa njema ni zako. Ma arafnaka haqqa ma'rifatika, hatukukujua kama vipasavyo. Wala abadnaka haqqa ibadatika, wala hatukukuabudu kama haki ya ibada yako. Sasa ikiwa malaika hao wameshindwa kumwabudu Mungu kama vipasavyo, sisi tutaweza vipi swala zetu za matata matata na ibada zetu za kurukia rukia? Na Mungu anatuambia muogopeni Mungu kikamilifu vipi? Mashekhe wanasema hiyo ni mushkili, lakini jibu lililo ambalo kwamba walilolitafuta ndani ya Qur'ani wasema kwamba Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amebaini maana ya haqqa tukatihi kwa aya nyingine iliyosema kwamba ittaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kama vile muwezavyo. Ile imebaini maana ile haqqa ittaqullaha haqqa tuqatih.
Na Mungu anatuambia tena katika kuendelea aya hiyo kwamba muogopeni Mungu kama ipasavyo, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, wala musife ila hali nyinyi ni Waislamu. Swala ni kwamba kwani mtu ana uwezo yeye mwenyewe na kutaka kwake yeye mwenyewe kujifiza katika Uislamu au katika mila isiyokuwa ya Kiislamu? Hilo liko katika uwezo wa Mungu. Mbona Mungu anatuambia nyinyi msikubali kabisa kufa ila katika hali ya katika mila ya Kiislamu? Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, wala musife ila hali nyinyi ni Waislamu. Jawabu ni kwamba yote hayo ni kweli, yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu awewe amekujalia njia, kakuonyesha njia, ukishikamana nayo utalipata hilo la kufa katika mila ya Kiislamu. Nao ni kudaimika wewe na ibada yako ya Mwenyezi Mungu na kuupenda Uislamu wako na kutamani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufize katika Uislamu, na usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu na kunyenyekea kwake siku zote mpaka Mungu akufize katika mila iliyo ni ya Kiislamu. Na hiyo ndiyo njia ya Mungu ambayo aliyowasifu mitume wake na waja wake waliowema. Mungu ametueleza habari ya Nabiyullah Yusuf alayhi salamu katika kwamba mwisho wa amri wake alimuomba Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wil alahadith. Mwisho akasema kwamba anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mwenye kutawala mambo yangu duniani na akhira. Tawaffani muslima, nifiza hali ya kuwa ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin, untie katika kundi la waliowema. Vile vile ametupa habari ya wachai wale aliowakamia Firaun kwamba atawaadhibu wakati waliposhindwa na Nabii Musa, fimbo zao na kamba zao zikamezwa ni joka la Nabii Musa. Akawaambia kwamba inna hadha lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, huyu ndiye mkubwa wenu aliwafunza uchawi, mmekuja hapa kunifadhihi mimi, mtaona nitawaadhibu, nitawakata mikono na miguu, ni wanyonge. Wao wakalalama kwamba ni wanyonge wanatungika katika magogo ya mitende. Wakalalama kwa Mwenyezi Mungu kwamba rabbana afrigh alaina sabra, ya Rabbi bwibijize juu letu sabra, watawafana muslimina, utufize hali kuwa ni Waislamu. Vile vile Nabiyullah Ibrahim alayhi salam kawahusia watoto wake, na Yaqubu, na Nabii Yaqubu kawahusia watoto wake alipowaambia kwamba yasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu, amehusia kwa mila hiyo ya Uislamu Ibrahim kuhusia watoto wake na Nabii Yaqubu kahusia watoto wake. Akasema ya bunayya, enyi watu ya baniya, inna Allaha astafa lakumud-din, hakika Mungu amewataulia ni dini ya Uislamu, fala tamutunna illa wa antum muslimuna, msife ila hali nyinyi Waislamu. Sasa njia ni kupenda Uislamu wako na kushikamana nao na kuomba Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima, inshallah utafikiria. Na sisi tunamuomba Mungu atupe husnul khatima wakati wa kufa, inshallah aturuzuku uchaji, tumuogope Mola wetu kama alivyotuagiza, ili tupate khairi zote hizi tulizozitaja na nyinginezo ambazo zilizotiwa ndani ya jambo hili la kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake na kwa jaha ya mtume wake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.